Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa ndugu zangu, tunaambiwa kwamba mtu mwenye haki ataishi kwa imani. Kuwa mwenye haki katika maandiko matakatifu ni kuishi inavyompendeza Bwana. Imani ni fadhila ile ambayo inaratibu maisha yetu na inatusaidia kufafanua kati ya lile ambalo ni halali mbele ya Mungu na lile ambalo ni chukizo kwa Mungu. Sisi kama taifa la Mungu tumefanyika wenye haki kwa damu yake Kristo msalabani. Yeye ndiye aliyetufanya tupokeleke na Baba wa mbinguni. Bila Kristo sisi tusingalitokea mbele za Baba na kuweza hata kumwambia Baba yangu, Baba yetu uliye mbinguni. Hivyo ndio maana na katika Injili mitume wanamwambia mwalimu wao, mlezi wao Kristo, Bwana, tuongezee imani. Wanaomba ili imani yao isiwe ni kitu ambacho kinatamka lakini hakisemi kitu, bali iwe ni hali ya kukaa vizuri mbele ya Mungu na mbele ya wenzetu. Leo tukiwa na watoto wetu hawa wengi kutosha, ninavyoambiwa wapo kwenye mia ngapi? 700? Wangapi baba paroko?
733.
733. Hivi hawa watoto ni zawadi ya Mungu kwetu sisi kama taifa la Mungu. Kwa hiyo tumekusanyika leo ili tuombe pamoja na Kristo Bwana ndani ya misa hii, tuweze kusema Bwana, ongeza imani, fanya maisha ya watoto wetu hawa kuwa bora, kwa sababu wataishi kwa haki na uadilifu. Roho Mtakatifu ambaye tunampewa katika sakramenti ya kipaimara ndiyo nguvu hiyo ya kuishi imani na kuiruhusu imani hiyo izae matunda. Tunaambiwa imani bila matendo, halafu hiyo imekufa. Sasa tungetamani kwamba watoto wetu hawa waweze kuwa na imani iliyo hai, wawe wema, wawe wazuri, wawe watiifu, wapende kusali, watunze hata usafi wa nafsi zao, waepe mambo yote ya upuuzi na ukorofi na uhuni, bali wanapozidi kuongezeka umri, basi tungesema Bwana, ongeza imani, ongeza ubora, ongeza utakatifu wa watoto wetu, ili wawe ni wajumbe wazuri wa Injili yako, wa habari njema ya wokovu. Tuombe ili kwa pamoja Tuweze kuwapokea watoto hawa kwenye familia zetu na jumuiya zetu na vyama vyetu vya kitume na vya sala, waweze kuwa na wenyewe na hamu ya kuishi Injili, kuishi neno la Bwana na kuwa watu wa sala, watu wa matendo mema, watu wa huruma, upole na upendo. Mwenyezi Mungu atubariki sote. Idadi hii iwe ni chanzo cha matunda mema mengi ya kanisa katika kuinjilisha, katika kuwavuta watu wa mataifa yote. Maana kwa njia ya sakramenti hii Yesu kama alivyoulizwa wafuasi wake ambao aliwatuma, basi Mungu anawauliza na nyinyi leo, ni mtume nani? Ni mtume nani? Kwa hivyo Bwana anafurahi kwamba familia yetu kama kanisa inakuwa na inajipatia wale ambao wapo tayari kutumwa kufanya matendo mema, matendo ya huruma, ya nidhamu na kuwa ni chanzo cha matunda mazuri. Kwa hiyo mnaambiwa leo, nendeni duniani kote, nende. Mnaambiwa mkahubiri, mkaonyesha matendo ya nidhamu kwa watu wa mataifa yote, ili watu wasikie na wakapate wokovu, wawe na imani iliyo hai inayozaa matunda. Tumsifu Yesu Kristo.